Bana, another week, another beautiful week. Tunakutana tena kwenye ENewz on EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago.
Eh bwana, mimi naitwa Suzy, karibu tena na tena. Kama unavyojua hapa ndio unapata yale mastori ambayo yametrend ndani na nje ya Tanzania. Kama unavyojua weekend ilikuwa ndefu, right?
True that, true that.
Eh bwana, mastori ni mengi kapo kwenye TV yako. Pia sana sana kwa Timeless Saloon. Kila siku wananipa muonekano bomba, naonekana fresh. Na ukitaka kupata muonekano kama wangu, wewe timba tu. Wanapatikana pande za Sinza Bamaga. Pia unaweza ukafollow Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia Timeless TZ. Kumbuka kwamba tuko powered na TTCL pia, right?
Yes, kupitia Generation T Solved, mastori yote kutoka nchi na ndani ya Bongo unayapata hapa hapa. Of course, story ya kwanza kubwa kabisa inahusu nini? Inahusu muziki wa dance na Ali Choki ametimiza miaka 30 kwenye muziki wa dance Tanzania.
Miaka 30.
Na lipi la kusema?
Muziki sisi kawaida yetu huwezi kustaafu.
Stay tuned for that. Lakini beef kwenye familia ya Mzee Yusuf ni mke wa Mzee Yusuf na wifi yake.
Okay.
Ni kitu gani ambacho kimehappen hapo katikati?
Mimi sasa napiga mbwa na mwenye mbwa alafu nawafungia bandani.
Stay tuned for that. I got the big story just for you. Of course, story nyingine kubwa inahusu mchekeshaji, namzungumzia Steve Nyerere, na yeye anamponda mchekeshaji mwenzake wa Kenya, namzungumzia Eric Omondi. Nini amekisema?
Unamkubali Omondi?
Simjui.
Unasema?
Anafanya nini?
Kaa tayari kwa ajili ya yote hayo kwenye ENewz on EastAfricaTV, bila kusahau EATV Awards 2016. Tuko na mwanamuziki bora wa kiume na leo ni Shetta, Shetta.
Shetta.
So kama vipi, yote hayo kwenye ENewz right about now, lakini time ya KKM yo.
Yeah, kutoka kwenye mitandao, kutoka katika mitandao, man.
Twerking, twerking, twerking ni style ya bidada, ni style ya wanawake, style ya wasanii wa kike maarufu kuonyesha ukubwa wa makalio yao na jinsi gani wanaweza kuyatumia kwenye kucheza.
Yes.
It's called twerking. Shenda unageuka nyuma alafu una twerk, unatumia makalio kama ambavyo anaweza kafanya, unaweza ka twerk.
Yes. Yes, yes, yes.
Yeah, she's twerking. So, twerking ni style ambayo tunaiona club, tunaona kwenye video za hip hop, za R&B, ila hatujawahi kuiona kanisani.
Yeah.
This time hili kanisa lime represent twerking, lakini ni twerking ya kimungumungu, ni twerking ya kineno.
Yes. Walikuwa wana track vipi sasa?
So ndio hivyo, angalia kwenye KKM, hiyo ni video ambayo imetrend kinoma mbele, lakini pia imetrend hapa Africa.
Hivyo hivyo. Yo.
Bana, baada ya KKM ni time ya throwback. We gotta throwback. Lazima tuangalie nyuma tulipotoka, right?
Yes. Na kuangalia ni kitu gani ambacho kilitrend kwenye industry ya burudani siku kama hii hapa leo, au sio eh?
Hii ni ENewz Short Back. Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady waumbuka vibaya. Ni miaka miwili tu imepita tangu aibu ya mwaka ilipowakuta. Do, ni baada ya kutupiga changa, wakatuona sisi wavimba macho, sisi wakuja hapa mjini, wageni kabisa. Wasakanyeti tulijiweka kimbelembele tukiutangazia umma kuwa sasa penzi la Diamond na Wema limeangukia pua, na Mondi kahamishia majeshi kwa Zari. Basi tukapigwa shushu la mwaka. Bwana Nasibu na mwenzie Zarina wakaturuka kata kata kwamba wao si wapenzi. He, jamani. Basi Novemba 28 mwaka 2014 ikawa aibu kwao baada ya kuvuja kwa picha zinazoonesha wawili hao wakifurahia tendo la haula. Kwa kweli sikuwepo karibu na Wema siku hii, lakini kama namuona vile jicho lilivyomtoka akishuhudia mapito haya. Hii ni ENewz Short Back. Jamal.
Bado naiwaza sana zile tunzo mashauzi ya poti. Je, itapofika tama tadiriki atajapo kuniposti.
Yes, bana, ENewz on EastAfricaTV tunaendelea na habari kutoka hapa Bongo.
Yeah.
Ali Choki miaka 30 kwenye muziki, sio mchezo.
So mchezo, man.
That's 30 years in the game, yeah, ushanelewa. So shout out sana kwa Ali Choki na watoto ambao kwa support muziki wake wa dance, bendi zote ambazo ameshawahi kufanyia kazi Ali Choki, lakini pia wewe shabiki ambao uko unalipia kiingilio ili kuangalia show yake na kumpa nafasi yake kuendeleza muziki wake wa dance mpaka leo.
Yes.
Of course imefanyika show kubwa kwa kuadhimisha miaka 30 ya muziki wa Ali Choki, umeshanelewa.
Okay.
So EATV, ENewz tuna kila kitu ambacho kilitokea na baadhi ya wasanii wakubwa musical dance ambao walihudhuria show hiyo.
Yeah.
Mpaka kufikia miaka hii ya 2016, kusema kweli ni kumbukumbu nzuri na nia yangu ni nzuri kuweza kushirikiana na wale ambao nilikuwa nao kipindi hiko. Kama ulivyomwona Komando Hamza Kalala, tumefanya naye nyimbo ambazo niliimba naye. Umemwona Asosa, yeye hata kama nilikuwa sijarekodi naye lakini niliishi naye vizuri wakati niko Lego Stars. Umemwona babake Banana, yani Zahir Ali Zolo, ni kwamba tuliishi vizuri sana na tukatengeneza nyimbo nzuri, na umeona performance yake jinsi tulivyoifanya, tumefanya nzuri. Na nimepiga nyimbo za Extra Bongo na mchanganyiko, na vile vile tumekuja tumepiga na Twanga na mambo mengine. Kwa hiyo huu ndio maana yani maana halisi ya miaka 30 ya Ali Choki kwa hatua kwa hatua ambayo tulikuwa tunaenda nayo.
Moyo wangu wote nimekuachia wewe, mimi nimebaki na ganda tupu vingi. Oma oh yele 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 viki oh maua.
Labda kuanzia sasa hivi hii miaka 30 labda mpaka miaka 50 nafikiri ya muziki, lakini sio miaka 50 ya umri. Mwenyezi Mungu akiniweka hai basi miaka 20 inayokuja nitaamua kupumzika. Lakini muziki sisi kawaida yetu huwezi kustaafu. Wangekuwa kustaafu basi angestaafu King Kiki, angestaafu labda marehemu Gurumo, lakini marehemu Gurumo mpaka anazikwa alikuwa bado anapiga muziki. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe utakavyopenda, aidha kuendelea na biashara zingine, aidha kuendelea labda na muziki huu. Hiyo ni kitu kizuri tu kwamba upande wangu siwezi kusema kwamba labda nitastaafu au nitafanya nini, lakini baada ya miaka 20 kama nikiona bado vile vile nitaamua kuendelea na mambo mengine.
Huyu ni mtoto wangu wa kwanza jamani, Choki Junior. Huyu ndio Choki Junior. Yeye vile vile ni mwanamuziki huyu. Hatari. Haya. Niko na familia hii ndogo tu na watoto 6. Lakini hawa ni wachache tu waliokuja hapa wawili. Maisha yangu kwako hayana tofauti na barafu vingi. Umeme ukikatika nitayeyuka.
Alright, bado tunaendelea na ENewz kupitia EastAfricaTV bana, na story ya pili leo tumetima mpaka kwenye taarabu nchini Tanzania, mziki ambao unapendwa sana kwa sasa hivi, right? E bana, lakini kuna bifu ambalo linaendelea kati ya mke wa mzee Yusuf, hapa namzungumzia Bi Leila Rashid na wifi yake ambaye ni Khadija Yusuf.
Shura baada wifi yake anamshauri Leila afuate nyayo za mume wake, umeshanielewa? Naye pia achane na masuala ya muziki, akae na mume wake, umeshanielewa, afanye mambo ya kimungu. Of course Leila ameonyesha kwamba yeye bado anataka kuendeleza Jahazi Modern Taarab, anajituma bado, japokuwa kuna baadhi ya wasanii kibao tu kutoka Jahazi Modern Taarab ambao wameshamkimbia. Kupitia ENewz ya EastAfricaTV tuna full story hiyo hapo.
Sio wamemkimbia.
Sina ugomvi na wifi yangu. Hivi mfano nikuulize wewe, mke wako kaenda hija, karudi kwa Mungu, wewe utamfuata mkeo au utafuata wale wengine?
Unamaanisha nini?
Maana yangu kaka yangu kaenda hija, kwa hiyo Leila lazima amfuate mumewe kama mume kwa sheria za dini ya Kiislamu. Anayejua dini haswa lazima atambue, yani Leila lazima amfuate mumewe kivyo vyote kwa sheria ya dini ya Kiislamu kama vitabu vyetu vilivyosema.
Asipomfuata mumewe,
Dhambi anakosea.
na unamwambia nini hivi anavyoendelea kuchelewa kumfuata mumewe na tunasikia wanaendelea kufanya show
Mimi siwezi kusema chochote, nakwambia we subiri muda si mrefu utaelewa kila kitu kilichopo.
kwenye familia yenu? Kitu gani kinaendelea? Labda mzee huenda akaachana na Leila, Leila hataposhindwa kumfuata yeye.
Mimi naye damu moja, na wewe wa duniani, mwisho wako ni talaka. Hayo matakwa yao wenyewe waliokubaliana, hatuwezi kuyasemea sisi, hatuwezi kusemea moyo wa mtu. Nalijua, nalitambua, ninajiweka pembeni, kinyonge ninaondoka, ibilisi ushakuja.
Na mjinga siseme sani, nipakwe shombo kunuka, nionekane kioja. Habari ndio hiyo.
Bwana we. Nataka nitie neno kidogo kwenye mistari yako.
Hakuna neno, mimi sasa napiga mbwa na mwenye mbwa alafu nawafungia bandani.
Vipi kuzaliwa tumbo moja?
Ndo tumezaliwa tumbo moja.
Na vipi ya ambaye ataondoka?
Habari ndio hiyo, wewe habari ndio unayo, ndio hiyo.
Wataka kuniharibia, hasidi mwenye hasada, wala hunitii joto, wewe ukinichukia.
Alright, baada ya kumsikiliza Hadija Yusuf akiwa ametambulishwa rasmi kabisa kwenye kundi la wakali wao. Sasa hivi bana ni zamu ya Steve Nyerere. Bana, jana ilikuwa ni show ambayo ilifanyika pande za Serena Hotel, ambayo hiyo show hiyo ilikuwa inakwenda kwa jina la East African Stand Up Comedy, ambalo mtu ambaye alikuwa anaongoza show hiyo hapo ni Steve Nyerere kutoka Bongo Movie.
Yes.
Design kama Steve Nyerere kama ameisitisha hivi Bongo Movie mambo ya filamu, na sasa hivi tunamwona anafanya comedy, right?
True that, true that. Lakini kupitia ENewz ya East Africa tumuuliza baada ya mafanikio yake ya East Africa Stand Up Comedy, je, yuko tayari kurudi tena kuwa kiongozi wa Bongo Movie na kufanya masuala ya filamu? Alikuwa na haya ya kusema.
Kuna Libya? Hamna. Bila Gaddafi. Nilisema siku moja, mmenihukumu bila dhambi, mtanikumbuka kwa hekima. Kwa sababu tu ya kundi la watu wachache wenye kutaka faida kuliko maendeleo. Sifa ya kiongozi ni yule anayekubalika kwa njia zote. Huwezi kumchagua kiongozi anakubalika kwako bila kukubalika kwa jamii. Mimi nilikuwa kiongozi wa kuisaidia industry kufika pale, lakini sitakata tamaa. Wakinipendezesha nitakuwa, wakinikataa nitaendelea. Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Nape, waziri wangu husika, Mheshimiwa Ridhiwani, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, Mheshimiwa Hapi, Mheshimiwa Naibu Spika Tulia na viongozi wengi kwa kunisapoti. Unapokuwa kiongozi lazima uisapoti jamii husika kama mimi. Na sifa ya kiongozi hasa katika ngazi hii ya Magufuli ni kiongozi anayejituma kutokana na malengo ya wananchi. Mimi ni mmoja kati ya malengo ya wananchi, kuwatumikia. Sanaa ni ajira. Mi leo ukijiuliza nimeajiri watu wangapi kwenye hii shughuli na nimewalipa, sidaiwi, ni zaidi ya almost watu 16. Hiyo tayari nini?
Ajira.
Ajira. Hebu nitumeni nitumikie taifa hili. Msisubiri nimekufa mnisifie. Hebu nitumeni niifanye industry iwe. Hebu nitumeni nifanye uthubutu wa kuifanya industry iwe. Industry ya ngoma, sarakasi, sanaa ya michezo, sanaa ya ngumi inaweza kuwa kama mtu atajitolea, sio mtu kuingiza faida kwa maisha yake.
Lakini pia Steve Nyerere ukizingatia kwamba ni comedian mzuri, ni comedian mkali, na Eric Omondi kutoka Kenya pia he's doing the same thing, umeshaelewa.
Yes. Yes.
Na ukiangalia show zao majina yao kama yanafanana, wote wanawakilisha East Africa na wote wanachekesha, so ni East Africa Stand Up Comedy, right?
Comedy.
So je, Steve Nyerere yuko tayari kufanya kazi na Eric Omondi?
Yeah.
Jamaa anamponda kinoma Eric, kwa nini?
Anasema kwamba eti oh my God, kwamba jamani eti yeye anakopi na kopesti nyimbo hiyo sio comedy. Bana simcheki Steve Nyerere hapo.
Sioni kama wananizidi kwa sababu wao wanaigiza kupitia nyimbo za waigizaji. Diamond akitoa nyimbo wanaigiza, wanairudia. Alafu Watanzania tulivyokuwa wajinga tunasema this is the best actor, comedian. Comedian ni yule anayeongea na kufikisha ujumbe. Mimi ni Dave Chappelle.
Unamzungumzia nani hapa?
Mimi ni Chris Tucker.
Unamzungumzia nani hapa anatumia nyimbo za watu?
Mwenye akili ambiwi ona, mwenye macho ambiwi tazama. Umeelewa mkubwa.
Unamkubali Omondi?
Simjui.
Unasema?
Anafanya nini?
Mchekeshaji maarufu sana huyo.
Sijai kumtazama, namjua Steve Nyerere tu.
EATV Awards 2016.
Yes, tunaendelea na ENewz on EastAfricaTV bana. Thanks for your ambulance za show EATV Awards 2016 it's on.
It's on.
Kategori ya mwanamuziki bora wa kiume featuring Ben Pol, Mwana FA, Jinako, Ali Kiba and Shetta kwenye ENewz ya East Africa TV.
What you Shatter.
Leo tuko na Shetta representing right now.
Shatter.
Amepiga simu akaambiwa yo upo kwenye tuzo, alikuja Friday Night Live akaomba kura, lakini pia kwenye ENewz tunampa hiyo collabo.
Yo, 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 mambo vipi Tanzania? Mimi naitwa Shetta, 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 okay. Ya baba Kaila Shetta Shetani bwana. Kwanza I'm happy, very very happy kwa hizi East Africa Awards. Hizi ni tuzo ambazo nafikiri zinaanza kuleta mianya mingine tofauti tofauti kwa wasanii wa Tanzania, East Africa na Africa kwa ujumla. Kwa hiyo cha msingi kama sio cha sekondari kwamba nishukuru na furaha yangu mimi hapa nataka ni share na watu kuingia tu katika vipengele kwangu mimi ni kama ni ushindi tosha, lakini pia haiwezi kuwa ushindi tosha kama tukapata ule ushindi kabisa kabisa. Kwa hiyo ni fursa pia kwa watu, mashabiki zangu na wadau wa mziki ambao wanafuatilia mziki wangu na wanapenda mziki mzuri, kuchukua fursa hii kunipigia kula, na naomba kula zenu. Unaweza ukanipigia kula katika vipengele viwili ambapo mimi nimependekezwa, mwanamuziki bora wa mwaka mimi hapa Tanzania na video bora ya mwaka, au sio? Video bora ya mwaka ninamjua. Unaweza kunipigia kula kwa kuandika kwenye SMS H2, au sio, kwenda 15777 kwa kunipigia kula katika kipengele cha video bora ya mwaka, au sio, namjua. Unaandika E3 unatuma kwenda 15777. Pia unaweza kunipigia kula kupitia mtandao ambao katika tovuti ya www.eatv.tv, au sio bwana?
Yeah, it's time for what right now?
It's time for church.
Yes, it's time for Cheche on your TV. Na leo kwa nchi tuko na msanii mkali wa muziki wa dance, best male vocalist Bongo, mkali wa makolabo, mkali wa machorus.
Mkali wa masauti.
Namzungumzia Christian
Bello. Christian Bella Bomber.
Bella kwenye Cheche this time yuko power na TTCL. Asante sana kwao na mashavu ambao wanatupa Cheche on your TV.
Kila siku ni maneno, majungu na fitina, eti mimi ni nani nini, sifai kuwa na yeye. Kila siku makelele, jamani nini na mimi.
Ni jirani wa Christian Bella, tuko naye hapa karibu kama nyumba ya tatu. Ni mwanamuziki ambaye tuko naye mtaani, kwa kweli hana tuseme hajisikii. Akipita atashusha kioo cha gari, atasalimia watu.
Na tunaishi naye vizuri, na kupenda kwake anapenda tu watoto.
Kwa mtaani kwetu hapa ninachomshauri kwenye hii barabara yetu hapa angetengeneza kidogo, hasa kwenye mazingira yake pale, kwa sababu mvua ikija hapo maji yanateremka pale, panakuwa panaweka kama ufa mfereji.
Mwenyewe gari lake anaona no, linavyopita maji mengi ma nini, kwani akisimama yeye kidogo, yani serikali waona kweli msanii ameona kile kitu.
I wish one day angesema hebu majirani zangu tukusanyike, tutumbuize, yani kama vile tunavyoomba tukiwa kwa wengine, tunapenda kutoka kwenye sehemu ya starehe. Tunafika baa, kama haijapigwa nyimbo ya Christian Bella, tunaomba kabisa yani kwamba ndio tuombe tupige nyimbo ya Christian Bella, na yeye mwenyewe shahidi, tuna baa kubwa tu mtaani hapa anasisikia na siku moja hata aseme ngoja tunatumbuize majirani zangu.
Wainue ambao walikuwa chini, ndio ushauri wangu, wainue watu wa mtaani, anawaona hao wanafaa kimuziki au kichochote, awasapoti.
Twende kati kati katika ka umagadego kati kati ka katika malembe mwana mama.
Bana, asante sana kwamba umefuatilia show, asante sana kwa TTCL ambao wanahakikisha kwamba wewe Mtanzania unapojiunga na huduma kutoka TTCL, haijalishi hata kama unapata ile sim card yako shilingi 3000, huduma zao ziko on point. Unapiga simu kuna mitandao yote Tanzania, at the same time unapata internet yenye kasi zaidi kuliko internet yote ambayo ushawahi kuitumia hapa Bongo. So shout out sana kwa TTCL. Mimi naitwa Sam.
Bwana, mimi naitwa Suzy pia asante sana kwa Timeless Salon. Ukitaka kama una harusi yako, kama una kitchen party, kama una sherehe yoyote ile, unaweza ukafika pande za Timeless Salon Na ukatoka fresh kinoma noma. Bila kusahau pia mimi muonekano wangu wao ndio wamenipendezesha, my hair, makeup, kila kitu wamesimamia wao. Wanapatikana pande za Sinza Bamaga. Pia unaweza ukafollow Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia Timeless TZ. Sidhani kama mimi nimemaliza hivi, lakini picha zako za Hello 5 pamoja na video ni muhimu sana, ni muhimu sana, yes, ni muhimu sana eh?
Ni muhimu sana, ni muhimu sana kama sisi tutazipata right now ili tuweze kutazama wewe na washikaji zako pia on TV right now.
Eh. Aya.
Mimi naitwa Sam.
Bwana, mimi naitwa Suzy.
We out, yo.
We out here.
We out, we out, we out.
We out. Bye, bye, bye. All right, it's another day. Tunakutana tena kwenye Hello 5 kupitia EastAfricaTV. All right, huyu hapa anaitwa Hilary Raj kutoka Mbeya. Hello 5 kwa Ngeyuko Mbaruku, Isa King Brown, Nasru Hilali pamoja na Karim Hamis. Wote anawaambia Hello 5. Huyu hapa anaitwa Athman Yusuf Kitwara wa Musoma Nyamatare. Anasema anatizama E-News Monday to Friday akiwa na ninja lake mwanafamilia mwenzake kabisa wa AITV Shaban Musoma, kamalizia kwa kusema Hello 5. Huyu hapa ameanza na Hello 5, anasema yeye anaitwa Atu kutoka Iringa, anapenda sana Sam, God bless you. Hello 5 kwa wote wanaocheki E-News, basi sawa.
ENewz.